Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe kipya kiumbe. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru. Sina wema moyoni, nidai neema, nakubali kabisa kwa damu kusafiwa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Hata huko mbinguni miguuni pake Yesu alinifia, nitaimba milele. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Are you ready, brother? Okay. We want to welcome everyone again into our second fellowship this today. We want to start our fellowship this afternoon by singing song number 31 in our Swahili hymn books. Song number 31, Peleleza Ndani Yangu. Search me, O God. Peleleza ndani yangu, iwe safi nia, kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza ndani yangu unifunulie, yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Kwanza washe zako tambi, kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo, asili ya machukizo maumbuo umbo. Tutaimba namba 31. Tunaweza kusimama kama Peleleza ndani yangu iwe safi nia, kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza moyo wangu Keti, halafu tutaomba. Acheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, tutasongea kiti chako cha rehema mara ya pili tena mchana wa leo Mungu wetu, tukikushukuru sana Baba yetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu. Tunenea siri ya moyo wako Mungu wetu. Mungu wetu, na jambo kuu na la ajabu Mungu wetu unaloshikilia moyoni mwako Mungu wetu kwa ajili ya kanisa lako Mungu wetu la nyakati zote Mungu wetu. Kwamba Mungu wetu kuna kipawa kimoja tu Mungu wetu ambacho ni uhai wako Mungu wetu. Uzima wako ndio unaowapa kondoo zako Mungu wetu, kama vile umenena katika neno lako Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu kama vile ulivyonena Mungu wetu. Tunajua mambo yote Mungu wetu yatasimama vile ulivyoyakusudi Mungu wetu, na hakuna chochote Mungu wetu kitakachopotea Mungu wetu, kile ambacho ulikusudia mapenzi haya Mungu wetu. Ndipo sisi zote hulia na huungua Mungu wetu, tukikuomba Mungu wetu pasije moja miongoni mwetu Mungu wetu atakayepungukiwa na ahadi hii Mungu wetu. Jambo hili kuna la ajabu Baba umeweka mikononi mwetu Mungu wetu na mbele zetu siku zote za maisha yetu Mungu wetu. Tazama Mungu wetu, umetuonyesha katika vivuli Mungu wetu. Hili ndilo jambo ulilowawekea wote Mungu wetu, hata wale walioishi nyakati za vivuli Mungu wetu, kusudi lao na tazamio lao Mungu wetu lilikuwa ni kukupata wewe Mungu wetu. Tazama, hicho ndicho kipawa mwanadamu alipoteza mwanzo Mungu wetu, pindi mwanadamu alipoanguka Edeni Mungu wetu. Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa muda tu aishe Mungu wetu, bali ulikuwa umemfanya mtu wa sura yako na mfano wako Mungu wetu, aliyekuwa aishi vile unavyoishi Mungu wetu, aliyekuwa amiliki vitu vyote kama vile unavyovimiliki Mungu wetu. Kwa maana watuonyesha neno, katika neno lako pia alikuwa na ufalme Mungu wetu ambao ulikuwa dunia hii Mungu wetu. Pindi alipoanguka katika dhambi akapoteza vyote Mungu wetu. Na asante sana kuona Mungu wetu tulipopoteza vyote Mungu wetu, huku keti tu Mungu wetu na ukasema tupotelee mbali Mungu wetu, bali ulianzisha mpango mkuu na wa ajabu Mungu wetu, mpango wa kuturudisha katika ahadi zako Mungu wetu, mpango wa kuturudisha tena katika enzi yetu Mungu wetu, enzi ambayo tulikuwa na mamlaka Mungu wetu. Wewe ndiye uliyekuwa na mamlaka ndani ya mtu huyo Mungu wetu, na wewe ndiye unayeturudisha kwetu Mungu wetu, tukapata kuwa na mamlaka katika enzi hii Mungu wetu na katika enzi ijayo Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu, kijua kwamba Mungu wetu hakuna kazi wewe uliyeanzisha utayoacha katikati Mungu wetu, bali mambo yote utayaleta katika ukamilifu Mungu wetu. Hii kazi njema ya wokovu uliyoanza ndani yetu Mungu wetu, tuamini utaileta katika ukamilifu Mungu wetu. Tuamini zote tutafikia ukamilifu wako Mungu wetu, kama vile ulivyoahidi Mungu wetu. Tuambia hakuna yeyote awezaye kukupokonya mkononi mwako Mungu wetu. Wote walio wako ulijipa wewe Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu tumesikia sauti yako na mbio yako katika siku zetu Mungu wetu, tukakusanyika mahali hapa Mungu wetu, ili tupate kulishwa na wewe Mungu wetu, ili tupate kuoshwa na wewe Mungu wetu, ili tupate kutayarishwa kwa ajili ya mambo haya makuu yaliyo mbele zetu Mungu wetu, hata mambo yaliyotazamiwa na wote tangu Edeni Mungu wetu, hata kufikia wakati huu Mungu wetu. Ni wakati mkuu na wa ajabu Mungu wetu, wakati ambapo umetupelekea Elia Mungu wetu, wakati wa kurudishwa kwa mambo yote Mungu wetu, wakati uliotazamiwa na hata na Adamu Mungu wetu. Kwa maana pindi alipoingia katika dhambi Mungu wetu, alijua kuna wakati wa kurudishwa Mungu wetu. Akatazamia akitamani sana siku hizo kuwa katika siku zake Mungu wetu, lakini siku hizo hazikufika siku zile Mungu wetu, bali umeziweka zifike katika siku zetu hizi Mungu wetu. Na ndipo kwa kutupenda umetupelekea Roho wako Mtakatifu Mungu wetu, ili apate kuyahudumu mambo haya Mungu wetu. Shukuru sana kuona ukihudumu Mungu wetu miongoni mwetu sisi watu wachache Mungu wetu, miongoni sisi wetu watu wa chini sana Mungu wetu. Neema yako kuna ya ajabu Mungu wetu, na ukuu wote wa mbinguni umeshuka mahali hapa Mungu wetu, ili kuyahudumu mambo haya Mungu wetu. Tunapoketi hapa Mungu wetu, tunajua tuketi mbele ya mwanadamu Mungu wetu, bali tuketi mbele zako wewe uliye viumbe vyote Mungu wetu, wewe uliye mamlakani mwako na vitu vyote Mungu wetu. Kuwa basi na njia yako nasi Mungu wetu, kama vile umekuwa na njia yako nasi katika mkutano wa kwanza Mungu wetu. Katika awamu hii ya pili tujipeana kwako Mungu wetu, tukapata kuwa miliki yako Mungu wetu. Baba, ukatisha kila nafsi iliyo mahali hapa Mungu wetu, na pote ambapo sauti itakapoenda Mungu wetu, chini ya mamlaka neno lako Mungu wetu, ili utakaponena Mungu wetu ukapata ufunuo Mungu wetu, kuona mambo unayotuelekezea Mungu wetu, na mambo makuu na ajabu uliyoweka mbele zetu Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Mahali ambapo tumepofuka ukatufungua macho Mungu wetu. Mahali ambapo hatukuona katika awamu ya kwanza Mungu wetu, katika hii awamu ya pili ukatufunulia tukapata kuona Mungu wetu, ili Mungu wetu kusudi lako nasi Mungu wetu likapata kukamilika Mungu wetu. Kumbuka kuna kulia na kuugua miongoni mwetu Mungu wetu, wengi wakitafuta kubatizwa katika ufalme wako Mungu wetu, wengi wakitafuta hiyo ahadi kuna ya ajabu Mungu wetu uliowekea kila kizazi Mungu wetu. Sikia kilio chao Mungu wetu, Wacha furaha yao itimilike hata mchana wa leo Mungu wetu, na itakapotimilika Mungu wetu tukapata kufurahi zote kwa pamoja Mungu wetu, maana tunajua hiyo ndio furaha inayofurahiwa hapa duniani Mungu wetu, na hata huko mbinguni Mungu wetu. Wacha tukawa na ushuhuda Mungu wetu wa vile Baba umekuja nafsini mwetu Mungu wetu. Kila mmoja akawa na siku ya kuelekeza kidole Mungu wetu na kusema tangu siku ile Mungu wetu. Wacha siku hiyo ikawa ni siku ya leo Mungu wetu, pindi ambapo tutakumbuka siku zote za maisha yetu Mungu wetu, kwamba siku hii ndipo tulikutana na wewe Mungu wetu. Tukawa kama Yakobo wa kale Mungu wetu, aliyekuona siku moja katika ndoto Mungu wetu, lakini siku ya pili akirudi Mungu wetu akakuona Mungu wetu, akakushika Mungu wetu, ukapigana naye mwereka Mungu wetu tangu alfajiri Mungu wetu, naye alipotoka hapo akakumbuka maishani mwake mote Mungu wetu, kwa maana kila kitu chake kilibadilika Mungu wetu. Wacha hata nasi tukawa na kubadilika Mungu wetu, tukakumbuka tangu siku ya leo ndio siku ya kubadilika Mungu wetu, tukapata kuwa na mwenendo mpya na wewe Mungu wetu. Mshike ndugu yetu, ni kifaa chako Mungu wetu ulichokiinua miongoni mwetu Mungu wetu, kamfanya nguzo katika nyumba hii Mungu wetu, hata ukapata kuangika taa yako Mungu wetu, ili ukapata kutuangazia nuru hii Mungu wetu. Kuomba ukamshika kama mamlakani mwako Mungu wetu, kafungua kinywa chake kunena Mungu wetu yale ambayo utaweka katika kinywa chake Mungu wetu. Tunajua yeye kwa ufunuo kama Paulo wa kale Mungu wetu, ambaye alisema Mungu wetu kile alichotupokeza Mungu wetu ni kile kwanza alipokea Mungu wetu. Tunajua hata na ndugu yetu anapokea kwanza Mungu wetu kile ambacho anatukabidhi sisi Mungu wetu. Na ndipo kwa furaha Mungu wetu na kwa shangwe Mungu wetu, sisi huwafurahia kila neno Mungu wetu, na kila tendo unalolitenda mahali hapa Mungu wetu, na kila jambo unaloliongoza na kulielekeza mahali hapa Mungu wetu. Kumbuke wote waitwao ndugu Mungu wetu, walio katika giza ambao hawajakutana na nuru hii Mungu wetu, kawa na njia yako ya kipekee Mungu wetu, kafanya njia yao na njia yako kukutana Mungu wetu, ili wokovu wako ukawafikia wote Mungu wetu uliokusudia wokovu huu Baba yetu. Tuomba Mungu wetu kawa na njia yako nasi tangu sasa Mungu wetu, hata tutakapofika tamati Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tutamkaribisha ndugu yetu. We are going to welcome our brother. Let's sing song number 59 in our Swahili hymn books. More about Jesus. Nizidi Yesu kumjua. Tunaweza kusimama. Let's stand. Nizidi Yesu kumjua, mapenzi yake kufanya, na nizidi kuzijua, pendo na wokovu pia. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu Ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia. Nizidi kumwona Yesu na utukufu wake mkuu, uzidi ufalme wake hata kurejea kwake.
Let us pray.
Tutaomba.
Our Heavenly Father, we come again before you this afternoon.
Amen. Amen.
We come before you with thanks to say thank you, God, because what you have done to us is a greater.
Amen. Amen.
None can do it unless it is you.
Amen.
You have revealed yourself to us to know you and to know the Savior, and who redeemed us from the bondage of sin.
Amen.
Thank you, God, for provide again this way to us, that, Lord, we may walk with you and live with you.
Amen. Amen. Amen.
God, we are here waiting upon you, knowing that as you say, if we hear your voice and believe, we will have eternal life.
Amen. Amen. Amen.
We ask you to give us an ear to hear, and you give us your own understanding, that, Lord, we may understand what you are saying and what you are speaking to us.
Amen. Amen. Amen.
Father, we know in you, you have only a good mind that you add to us.
Amen. Amen.
And that mind, it is only for peace and to have eternal life.
Amen.
Father, now we commit everything on your power, that you may conduct it the way you want it, Lord.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Let us open the Bible.
Tutafungua Biblia zetu.
We see eternal life is a gift of God
Tumeona uzima wa milele ni karama ya Mungu
and the greatest gift.
na karama iliyo kuu sana.
And that's the only way that make it God to come and die,
Na hilo ndilo sababu lililomfanya Mungu aje akufe ili alipe adhabu,
to pay the penalty, and then he give you his own eternal life.
alafu akupe yeye uzima wake wa milele.
He died for that.
Alikufa kwa ajili hiyo.
Because he's good God, he wants to share with you his own eternal life.
Kwa maana ni Mungu mzuri, anataka kushiriki na wewe uzima wake wa milele.
We are reading in the book of Joel chapter 2 verse 28.
Nasoma katika Yoeli mlango wa 2 kifungu cha 28.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dream, and your young men shall see vision. Amen.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
You can sit down.
Naweza kuketi.
That spirit he said he will pour
Huyo roho aliyesema atamimina,
is that he said, I will pour my spirit.
anasema nitamimina roho wangu.
And when he pour that spirit, an apple
Na anapomimina huyo roho wake Kwako,
to you, He has already given you eternal life.
tayari amekupa uzima wa milele.
Because that spirit that he will pour, God is a spirit.
Kwa maana hiyo roho atakayomwaga ni kwamba Mungu ni roho
And God is eternal.
na Mungu ni wa milele.
That eternal spirit is the one who now come and live in you,
Huyo roho wa milele ndiye sasa anakuja na kuishi ndani yako,
which is eternal God in you.
ambaye ni Mungu wa milele ndani yako.
And you see, my sheep hear my voice,
Na unaona kondoo wangu husikia sauti yangu, na wanaposikia
and when they hear, I will give them eternal life.
nitawapa uzima wa milele.
Okay. So God is the one eternal.
Kwa hivyo Mungu ndiye wa milele.
Yeah, let us read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine katika nyaraka za Yohana,
The letter of John, chapter 2, chapter 1, verse 2,
waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza
and chapter 2,
na mlango wa pili.
yeah, verse 24 and 25.
Mlango wa pili tusome kifungu cha 24 na cha 25.
Let us read, we start with the verse chapter 1,
Tutaanza na mlango wa kwanza
verse 2.
kifungu cha pili.
For the life was manifested, and we have seen it, and bear witness and show unto you that eternal life which was with the Father and was manifested unto us.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena tawashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Yeah, that eternal life was with the Father
Huo uzima wa milele uliokuwa kwa Baba
and now was manifested unto us.
na ukadhihirika kwetu.
Yeah, that eternal life which was in with the Father.
Huo uzima wa milele, uzima huo uliokuwa ndani ya Baba.
And
Na unajua
another scripture say in the book of Luke chapter 20, chapter 24,
andiko lingine linasema katika Luka 20 mlango 24
49.
kifungu cha 49
I will send the promise of the Father unto you.
kwamba nitapeleka ahadi ya Baba kwenu.
And the promise of the Father is none else, is the Holy Spirit.
Na ahadi ya Baba si mwingine ila ni Roho Mtakatifu.
Because he promised, I will pour.
Kwa maana aliahidi kwamba nitamwaga.
That's what now Jesus was saying.
Hiyo ndiyo Yesu alikuwa akisema,
I will send the promise of the Father unto you.
nitawapelekea ahadi ya Baba kwenu.
And that promise of the Father is the eternal, eternal Holy Spirit,
Na hiyo Roho wa Baba ni Roho Mtakatifu ambaye ni wa milele, ambaye ni uzima wa milele.
which is eternal life. He promised, God, he promised to pour that Holy Spirit himself
Mungu aliahidi mwenyewe kumwaga huyo Roho Mtakatifu ndani ya waaminio.
to the believer. Yeah. Chapter 2,
Mlango wa pili,
24
waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili 24 na 25 inasema hivi:
and 25, to say this. Let us therefore abide in you. Let that therefore abide in you which you have heard from the beginning. If that which you have heard from the beginning shall remain in you, ye you shall continue, continue, continue in the Son and in the Father.
ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Baba, mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba.
Mutadumu, continue, continue.
Mtadumu, mtazidi kuwa, mtazidi kukaa ama mtadumu.
Yeah. And this is the promise that he hath promised us, even eternal life.
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima wa milele.
Ya uzima wa milele.
Amen.
Because God loved the world.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu,
And because he loved the world,
na kwa sababu aliupenda ulimwengu,
he gave us only begotten Son as we read. Did you remember that?
Alitupa mwanawe wa pekee kama vile tulivyosoma, kama unakumbuka,
that whosoever believe on him
kwamba yeyote amwaminie
may not perish but have eternal life.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
That's the promise he promised us, which is eternal life, which is the gift of God.
Hiyo ndiyo ahadi aliyotutolea, ambayo ni uzima wa milele, ambayo ndiyo kipawa cha Mungu,
And the gift of God is eternal life.
na kipawa cha Mungu ni uzima wa milele.
Yeah. Yeah. Let me quote another message here.
Acha niunukuu ujumbe mwingine hapa.
In the message called The Seal of God,
Katika ujumbe unaoitwa Muhuri wa Mungu
it says this in paragraph 72.
inasema hivi,
He said, I give unto them eternal life.
paragraph ya 72, nawapa uzima wa milele.
Eternal life comes in the Greek words of Zoe.
Neno uzima wa milele, neno hilo linatoka katika neno la Kiyunani zoe.
Zoe is that life.
Zoe ni ule uzima,
Zoe is the life of God.
Zoe ni uzima wa Mungu.
And if the life of God living in you
Na kama uzima wa Mungu utakaa ndani yako,
produce a godly life, just got it.
utazaa maisha ya kiungu,
Can no more perish
na huo hawezi kuangamia,
than God cannot perish.
sawa na vile Mungu hawezi kuangamia, kwa sababu
Because God's in the man,
Mungu amo ndani ya mtu huyo.
he that heareth my word
Yeye alisikia neno langu
have everlasting life, and shall not come into condemnation,
ana uzima wa milele, hatafika hukumuni,
but hath everlasting life.
lakini ana uzima wa milele.
He that eateth my flesh and drink my blood,
Yeye alaye mwili wangu na kunywa damu yangu,
I will raise him up at in the last day.
nitamfufua tena siku za mwisho.
That is the word.
Hilo ni neno.
That hilo ni neno.
Amen.
That the last day, that his word, what a consolation to the believer,
Siku za mwisho. Hilo ni neno na ni faraja jinsi gani kwa ama ni tulizo jinsi gani kwa mwaminio,
and what a condemnation to those who reject to walk in the light.
na jinsi ilivyo hukumu kuu kwa huyo anayekataa kuenenda katika nuru.
Yeah. You see?
Unaona?
Another one
Lingine,
called the Act of the Holy Spirit.
ujumbe mwingine unaoitwa Matendo ya Roho Mtakatifu,
But the very word, Greek word, mean eternal life.
lakini neno hilo kwa Kiyunani linamaanisha uzima wa milele.
The same Greek word in the translation
Neno hilo la Kiyunani likitafsiriwa,
got the Hebrew and Greek both,
ushike la Kiyunani na la Kiebrania pamoja
and stand it.
na ujifunze.
I am not a scholar in it.
Mimi si msomi,
I just know a few words, just something to help me out.
ninajua tu mambo machache, mambo tu ya kunisaidia.
When somebody goes to fusing, I know how to cut them off at.
Ambapo mtu akuja kubishana, ninajua mahali pa kumuondolea
That he give you kile anacho.
kile anachokupa.
And the both Greek word as the life of God
Na maneno haya yote ya Kiyunani yakimaanisha uzima wa Mungu ama uhai wa Mungu ama uzima wa milele,
or eternal life is pronounced Zoe.
linatamkwa zoe.
Zoe, Zoe life.
Zoe uzima.
And all that come to me, I will give them Zoe,
Na wote wajae kwangu nitawapa zoe ama uzima,
my own life
uzima wangu mwenyewe.
will I give them, my own life,
Uzima wangu mwenyewe nitawapa,
and they shall never perish.
na hawataangamia kamwe.
I will raise them up at the last day.
Nitawafufua siku za mwisho.
In another word, everyone that comes to me,
Yaani yoyote ajaye kwangu
I will wrap him in me.
nitajifunganisha, nitamfunga ndani yangu,
Amen. And he will become A part of me,
Atafanyika sehemu yangu,
and he can no more die than can I die.
naye hawezi kufa sawa na vile mimi siwezi nikafa.
For I am immortal and cannot die.
Kwa maana ni mimi nisiyepatikana na mauti na siwezi nikafa.
And his soul is immortal,
Na nafsi yake ni ya milele, haiwezi kufa.
cannot die. And I will raise him up again at the last day.
Nami nitamfufua tena katika siku za mwisho.
At the last day I raise him.
Nitamfufua siku za mwisho.
I raise him at the last day.
Nitamfufua siku za mwisho.
Yeah. You see?
Unaona?
He gives you his own eternal life,
Anakupa yeye uzima wake wa milele ambao hauwezi kuisha.
which cannot perish. It is God eternal.
Ni Mungu aliye wa milele.
Yeah, he that is the gift of God. He don't have another gift than that.
Hicho ndicho kipaji ama karama ya Mungu. Hiyo ndiyo karama ya Mungu na hana ingine zaidi ya hiyo.
He give you that.
Anakupa hiyo.
He called you for that one.
Alikuita kwa ajili ya hiyo.
Yeah. Another message called the desperation.
Katika ujumbe mwingine unaoitwa kukata tamaa ama kufika mwisho.
Kufika mwisho. Now, this case, the blood was the token.
Sasa katika hali hii damu ndio ilikuwa ishara kwa kawaida.
Literally. It had to be applied because it was just chemist is all they had.
Ilikuwa ni lazima ipakwe kwa maana hiyo ndiyo yote waliokuwa nayo.
Because it was a lamb blood,
Kwa maana ilikuwa ni damu ya mwanakondoo, mnyama, damu ya mnyama.
animal, a lamb blood, so the life that was in the blood,
Kwa hivyo uhai uliokuwa ndani ya damu hiyo,
the life that was gone out,
uhai uliotoka
so the blood was shed.
ili damu imwagwe, unaona?
See, the life went out, but couldn't come back on the believer
Uhai ulitoka. Lakini uhai huo haungemrudia mwaminio,
because it is an animal.
kwa maana ni uhai wa mnyama.
But it is only speak of good conscience
Lakini linena tu juu ya dhamira nzuri
that there was coming one,
kwamba kulikuwa kunakuja mmoja,
a perfect sacrifice,
dhabihu iliyo kamilifu,
and to make it a perfect one,
na kuifanya kuwa kamilifu,
the whole judge,
yule jaji mkuu,
the God of heaven, he become the sacrifice.
Mungu wa mbinguni, huyo hakimu mkuu, Mungu wa mbinguni akafanyika dhabihu.
Judge, akawa judge na mwenye kuhukumu, and attorney.
Hakimu. Amen. Na akawa mtetezi.
See, he became the sacrifice, and then when his life went out,
Unaona? Alifanyika hiyo dhabihu, na wakati uhai wake ulipotoka, ambao uhai huo ulikuwa ni Mungu,
which was God. And the word there where it comes,
na neno hapo ambapo lilikuja
and I will give unto them eternal life.
kwamba nitawapa uzima wa milele.
And as will you hear about the Greek words,
Na kama vile tulivyosema hapa kuhusu neno la Kiyunani,
I knew him talking to scholars.
najua ninanenea wasomi,
I see two or three.
naona wawili ama watatu,
And the word in Greek there is zoe.
na neno hilo kwa Kiyunani hapo ni zoe.
In Greek, which means God's own life.
Kwa Kiyunani ambalo linamaanisha uhai wa Mungu mwenyewe.
And I will give unto you, unto him,
Nami nitampa yeye
my zoe, my own life,
uzima wangu,
uzima wangu, and Christ and God was one.
na Kristo na Mungu alikuwa ni mmoja,
See, they are not two.
si wawili.
God give you his own eternal life.
Mungu anakupa wewe uzima wake wa milele, Mungu wa milele.
Eternal God in you. Then you become eternal as God is eternal.
Halafu nawe unafanyika wa milele sawa na vile Mungu alivyo wa milele.
You are not your own now from there.
Kutoka hapo wewe si mali yako mwenyewe.
You are part of God.
Wewe ni sehemu ya Mungu.
You are God property.
Wewe ni mali ya Mungu.
God is in you.
Mungu yuko ndani yako,
You cannot perish
hauwezi kuishi ama kuangamia,
because now you have eternal life.
kwa maana sasa una uzima wa milele.
Yeah. You see now, like here in the scripture, let's read here in the book of John chapter 11.
Unaona sasa kama hapa katika maandiko, wacha tusome katika Injili ya Yohana mlango wa 11.
In him.
Ndani yake.
In him was life.
Ndani yake ndimo kulikuwa uzima.
We are reading John chapter 11, verse 20, 25,
Injili ya Yohana mlango wa 11 kifungu cha 25
26 to 26.
hadi 26.
Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he are dead, yet shall he live.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeah. Because he have already eternal life.
Kwa maana tayari ana uzima wa milele.
To live is God.
Kuishi ni Mungu.
Yeah. After you receive God, that's the time now you are starting living.
Baada ya kumpokea Mungu, hapo ndipo unapoanza kuishi.
But before
Lakini
you are dying.
kabla ulikuwa unakufa.
Yeah, even if people they see like you are walking, but you are dying.
Hata ingawa watu wanaona ukitembea, lakini unakufa.
You are dying and you are walking.
Unakufa tu, lakini unatembea.
The light to start to live,
Kuanza kuishi
it is when God enter in you.
ni wakati Mungu anapoingia ndani yako.
One brother, he received the Holy Ghost one time.
Wakati mmoja ndugu fulani alipokea Roho Mtakatifu,
And he tell the prophet, now I am ready to die.
akamwambia nabii, sasa niko tayari kukufa.
Then God said to that fellow, you are not now ready to die.
Basi Mungu akamwambia mtu huyo, sasa hauko tayari kufa,
Now you have started living.
sasa umeanza kuishi.
Before he was denying, before he was dying.
Mbeleni alikuwa anakufa.
But after he received the Holy Ghost,
Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu,
he started now living from there.
kutoka hapo akaanza kuishi.
Because now the living himself,
Kwa maana sasa yule anayeishi,
God is in that body.
Mungu yumo ndani ya mwili huo.
Yeah, that's the time now. We 26.
26.
And whosoever liveth and believe in me shall never die. Believest thou this?
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Why?
Je, unayasadiki hayo?
Because he has already have eternal life.
Amen. Kwa maana tayari ana uzima wa milele.
That's where he starts now living. He have heard the word.
Hiyo ndio sababu ameanza kuishi. Kwa maana amesikia neno, ana uzima wa milele.
He have eternal life. He is now living.
Sasa anaishi.
Yeah. God is living in him.
Mungu anaishi ndani yake.
Yeah. I want to quote another message here.
Nataka kunukuu ujumbe mwingine hapa.
Witness.
In another message called
Katika ujumbe mwingine uitwao Mashahidi Watatu,
Three Witnesses, paragraph 10,
paragrafu ya 10.
now there is a body, and in this body we are baptized by the Holy Spirit into this body
Sasa kuna mwili, na ndani ya mwili huu tunabatizwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwili huu,
and made partaker of God
na tunafanya washirika wa Mungu
and of the eternal life through the gift of God,
na wa uzima wa milele kupitia kipawa cha Mungu
which is a free gift of God,
ambao ni kifaa tunaotolewa pasipo gharama na Mungu,
is given to whosoever will.
kinapewa kwa yeyote atakaye.
Let him come now and put us in the body.
Wacha na aje, na kinatuweka ndani ya mwili.
Not where. And when we are in the body,
Na tunapokuwa ndani ya mwili,
in that body is 9 spiritual gift operating.
katika mwili huo kuna vifaa 9 vya roho vinavyotenda kazi
And it will come upon one.
na
Itakuja juu ya.
ya kimoja.
Yeah. So you see now, eternal life, which is God.
Kwa hivyo unaona uzima wa milele ambayo ni Mungu,
To have another gift, what it start the greatest one.
kuwa na kipawa kingine kile inachoanzisha inaanzisha kile kikuu.
Listen, that one, eternal God,
Hiyo moja, huyo Mungu wa milele
you live forever.
ataishi milele.
After, when we are here on earth and you have eternal life, God can give a gift of speaking in tongue
Unapokuwa hapa duniani na una uzima wa milele, Mungu anaweza kukupa kipawa cha kunena kwa lugha
because you have already have
kwa kuwa tayari umepata
the little one,
kile chenyewe
which is eternal.
ambacho ni cha milele.
But after we come out of this body, or we go to eternity,
Lakini baada ya kutoka kwa mwili huu ama tukirudi tukiingia katika umilele,
we don't need speaking in tongue or interpret of the tongues or designing or healing.
hatutahitaji kunena kwa lugha na kutafsiriwa kwa lugha ama kupambanuzi na uponyaji,
There we are there eternal.
kwa maana kule tutakuwako milele.
Yeah. You see, like 70.
Unaona? Ni kama wale 70.
70, they healed the sick.
Wale 70 waliponya wagonjwa, walifukuza pepo,
They cast out demons. But they didn't have eternal life.
lakini hawakuwa na uzima wa milele.
But they get lost.
Lakini walipotea,
But they prophesy.
lakini walitabiri.
What we need, what God promised us, He promised us eternal life.
Kile Mungu alituahidi, alituahidi uzima wa milele.
Like another way, like another thing prophet say,
Kama jambo lingine ambalo nabii alisema,
people they seek gift than the giver.
watu hutafuta vipawa kuliko mwenye kupeana vipawa.
But the giver, he didn't promise us a gift, he promised us himself.
Lakini mwenye kupeana hakutuahidi sisi vipawa, alituahidi yeye mwenyewe.
Yeah. Eternal life.
Uzima wa milele.
Eternal life is the gift of God,
Uzima wa milele ni kipawa cha Mungu
which is the greatest in the Bible.
ambacho ndicho kipawa ama karama kuu sana katika Biblia.
Yeah.
Amen.
I think now you understand that.
Nafikiri mnaelewa hiyo.
Let me quote another one.
Wacha ninukuu ujumbe mwingine hapa.
44. It called expectation.
Unaitwa Matarajio.
Matarajio makuu.
Amen.
Yeah.
Matarajio makuu.
Kutarajia, yani unatarajia kitu.
Kutarajia kukuu.
How could I get the water out of that desk
Ningetoaje maji kutoka kwa dawati hili
when there is no water in it?
ambapo hakuna maji ndani yake?
You see, you have got to be born again and then comes in.
Unaona? Lazima uwe umezaliwa mara ya pili.
You have got to be born again and then God's come in.
Lazima uzaliwe mara ya pili, Mungu akuje ndani.
And God made the world out of things which was not was not.
Na Mungu aliumba ulimwengu kutoka kwa vitu visivyoonekana.
He just speak and said,
Alinena tu na akasema, wacha na kuwe.
let there be. And his word become material
Na neno lake likafanyika vifaa
and materialized.
na zikafanyika vitu vya kuguzwa.
And this very ground that you are sitting over this afternoon,
Na hii sakafu unaoikalia alasiri ya leo ama adhuhuri ya leo
adhuhuri, is the word of God made manifest, that is light.
ni neno la Mungu lililodhihirishwa, na hiyo ni kweli.
When you see anything here,
Unapoona chochote hapa
it is the word of God.
ni neno la Mungu, chochote kile,
Anything, because this we see, it was not there.
kwa maana hizi tunavyoviona havikuwako.
Then after he speak,
Na baada ya kunena
then it become materialized.
hizo vitu zikafanyika.
Yeah, vitu vya kuguzwa.
Amen.
Well, now a man that's got a part of that.
Vizuri. Mtu aliye na sehemu ya huyo,
Now Jesus said, I will give eternal, eternal life.
Yesu alisema nitawapa uzima wa milele, wa milele, umilele.
Eternal. Atatupatia umilele.
Amen.
Which is God's own life.
Ambaye ni uzima wa Mungu mwenyewe.
Well, then, if we have life of God in us,
Kama tuna uzima wa Mungu ndani yetu
the born again, then we have God lives in us,
tuliozaliwa mara ya pili, basi tuna uhai wa Mungu ndani yetu
which make us believe like God does.
unayetufanya sisi kuamini kama vile Mungu anavyoamini.
That's whatever the word say.
Hivyo hilo ni kwa kila neno, kwa kila jambo ambalo neno linasema.
It will be materials.
Kitu hicho kitafanyika kifaa cha kuguzwa.
See, if it say
Unaona? Kama inasema
by his stripes we are healed,
kwa kupigwa kwake tuliponywa,
that settle it.
hiyo yatosha.
God said so, and that is all.
Mungu alisema na hiyo yatosha.
When a man is born of the Spirit of God,
Wakati mtu anapozaliwa na Roho wa Mungu,
he is a son of God.
yeye ni mwana wa Mungu.
Then he believes for thing that is impossible.
Halafu anaamini mambo yasiyowezekana.
He still believes it.
Bado anaamini.
Because why?
Kwa sababu, kwa nini?
God is in him by the Holy Spirit,
Mungu ako ndani yake kwa Roho Mtakatifu na anaamini.
and he believes. Yeah, because now it is God in him.
Kwa maana sasa ni Mungu ndani yake, uzima wa milele.
Eternal life. God is in you now. He has already sealed you in there.
Mungu wako ndani tayari amekutia muhuri mle ndani.
Yeah. You are not you, it's God. You have eternal life.
Sio wewe, ni Mungu, una uzima wa milele.
Una uzima wa milele ndani yako. You are sealed there.
Umetiwa muhuri pale na Mungu.
By God. You see?
Unaona?
Yeah, it is eternal life.
Ni uzima wa milele.
God eternal.
Mungu aliye wa milele
Gift of God in man.
ni kipawa cha Mungu ndani ya wanadamu.
Ndani ya wanadamu. Yeah. I think that you can understand.
Natumai unaweza kuelewa.
You can understand that.
Unaweza kuelewa hiyo.
God in you, a gift of God which he promised.
Mungu ni Mungu ndani yako, kipawa cha Mungu alichoahidi.
I'm looking another one here.
Utafuta mwingine hapa,
Another message.
ujumbe mwingine.
Now you understand what is eternal life.
Sasa unaelewa uzima wa milele ni nini?
Yeah. Because he said, I will give unto them eternal life.
Kwa maana anasema nitawapa uzima wa milele, uzima wa milele,
Eternal life. The life of God.
uzima wa Mungu.
And if the life of God living in you,
Na kama uzima wa Mungu unaishi ndani yako,
it say it produce a godly life just
inasema hiyo inazaa maisha ya kiungu.
as certain as I am standing in this platform.
Kwa uhakika kama ninavyosimama katika jukwaa hili.
And the man that got it
Na mtu aliye nao
can no more perish than God can perish.
hawezi kuangamia sawa na vile Mungu hawezi kuangamia.
He that heareth my word
Yeye alisikia neno langu
and believe on him that sent me has everlasting life.
na kumwamini yeye aliyenipeleka ana uzima wa milele.
Yeah, he will never perish. Because why?
Kamwe hata angamia, kwa sababu
He have eternal God, which is eternal.
kwa maana ana Mungu wa milele.
You know, many people, they don't know what is eternal.
Unajua watu wengi hawajui ni nini hicho cha milele.
That's why
Hiyo ndio sababu
Satan blinded their eyes and tell them
shetani anapofusha macho yao na kuwaambia
they will have eternal life when they died or when they go there.
watapata uzima wa milele watakapokufa ama watakapofika huko.
No.
La,
The
uzima wa milele,
eternal God, eternal life is here.
uzima wa milele uko hapa,
Yeah, not there.
sio huko, uko hapa.
It is here. People, they don't believe that.
Watu hawaamini hiyo,
And it is here. That's why he come here to give you eternal life.
na hiyo ndio sababu anakuja hapa kukupa uzima wa milele.
He that heareth my word
Yeye alisikia neno langu,
is have eternal life.
ana uzima wa milele,
Have eternal life.
ana uzima wa milele.
Yeah. You hear where? You hear here.
Utasikia ukiwa wapi?
The gospel is preached here.
Utasikia hapa. Injili inahubiriwa hapa.
It is here you receive eternal life. It is not there.
Ni hapa unapokea uzima wa milele, sio kule.
You are born again here.
Unazaliwa mara ya pili ukiwa hapa na Mungu.
Yeah, by God. Then you have eternal life here.
Alafu unakuwa na uzima wa milele ukiwa hapa.
You start living here.
Unaanza kuishi hapa, ukiwa hapa,
Hapa, hapa, not there.
sio kule, ni hapa.
Hapa. You start living here.
Unaanza kuishi hapa.
I think that you understand what we are talking about.
Natumai unaelewa ni nini tunachonena juu yake.
Ni nini tunachonena juu yake?
Amen.
Let me quote another one here.
Acha ninukuu mwingine hapa.
Listen here, another message called Life.
Sikiza hapa katika ujumbe mwingine unaoitwa Uzima,
Paragraph 40.
paragrafu ya 40.
That what makes things different
Hiyo ndio inayofanya mambo kuwa tofauti.
is the thirst that God gives you.
Ni kiu ambayo Mungu anakupa.
If you sanctify it with the water,
Ukiishibisha na maji,
come unto me, all ye that are thirsty,
kujeni kwangu enyi nyote mlio na kiu,
come and drink from the fountains of life freely,
kujeni munywe kutoka kwa chemichemi ya uzima bure,
without money, without price.
bila pesa ama bila gharama.
There is a fountain open in the house of God,
Kuna kisima kilichofunguliwa katika nyumba ya Mungu, katika mji wa Daudi,
in the city of David, and there's the fountain that you are thirsting for. Certainly it is.
na hiyo chemichemi ndio chemichemi unayoionea kiu, na kwa kweli ndio.
You say, I am not sanctified, Brother Branham.
Unasema mimi sijatakaswa ndugu Branham.
No, no wonder.
La, si ajabu.
It is God dealing with you.
Ni Mungu anayetenda na wewe.
God trying to bring you to something.
Mungu akijaribu kukufikisha kwa kitu
And you take the devil's suggestions
Na unachukua maamuzi ama mawazo ya shetani
and go off with it.
na unaenda mbali na mawazo hayo.
And that's the way it comes.
Hivyo ndivyo inavyokuja.
That's how death comes.
Hivyo ndivyo mauti inakuja.
And that life is not life,
Na huo uzima si uzima, ni mauti.
it is death. For the wage of sin is death,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
but the gift of God is eternal
lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele
to them that will receive it.
kwa wale watakaoupokea.
Kwa wale ambao watakaoupokea, it is eternal.
Amen. Ni uzima, ni uzima wa milele.
Who don't be deceived.
Usidanganywe.
The devil
Shetani.
Then the devil has another way.
Sasa shetani ana njia nyingine.
We just have a moment left for this.
Tuna muda mdogo tu uliobaki kwa haya.
The devil has another way
Shetani ana njia nyingine ya kupotosha.
to pervert. Beside saying,
Kato na kusema,
you say, well, I don't drink, Brother Branham.
unasema, vizuri, mimi sinywi pombe ndugu Branham.
I don't smoke.
Sivuti sigara.
I don't grab.
Sichezi kamari.
I won't run around my husband or my wife.
Sitazunguka kule nje
Yeah. Sitazunguka huko nje ya ndoa.
ya ndoa.
I will live a good life.
Nitaishi maisha mazuri.
But the devil has perverted that.
Lakini shetani amepotosha hiyo.
He let you think
Anakuacha ufikirie
to sanctify your guilty conscience,
ili ushibishe dhamira yako yenye hukumu,
that you got to join a church and you are all right.
kwamba utajiunga na kanisa na utakuwa sawa.
That is wrong.
Hiyo ni makosa.
That is perverting.
Huko ni kupotosha.
Just see how now the devil has perverted people with eternal life.
Unaona vile shetani amepotosha watu juu ya uzima wa milele.
They are living good life.
Wanaishi maisha mazuri.
Others, they sacrifice their life.
Wengine wanatoa maisha yao
To God.
Wanamtolea Mungu maisha yao.
And they think that is the way they can now live forever.
Na wanafikiri kwa njia hiyo wataishi milele.
No, Jesus said, that heareth my word and believe on him that sent me
La, Yesu alisema, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele.
have eternal life. Yeah, we cannot rest to these few minor things.
Hatuwezi tulia juu ya haya mambo machache madogo.
You hear when eternal life enter in you,
Unasikia wakati uzima wa milele unapoingia ndani yako,
it produces godly life.
hiyo inazaa maisha ya kiungu.
Not you.
Sio wewe.
That is what we believe. Eternal. God promised us eternal.
Hilo ndilo tunaloamini. Mungu alituahidi uzima wa milele.
Another message called
Ujumbe mwingine unaoitwa
The Queen of the South for 1957.
Malkia wa Kusini ulihubiriwa mwaka 1957.
It says here,
Inasema hapa,
now I want to make my pledge of loyalty to Christ.
sasa
Kutoa.
Nataka kutoa,
Kupeana. Kutoa kama to pledge my life.
Nataka kama kupeana uhai wangu kwa Kristo.
I know do promise as I raise up my hand,
Najua ninaahidi ninapoinua mkono wangu
be thou my everlasting portion.
kuwa sehemu yangu ya milele.
And the gift of God is eternal life,
Na kipawa cha Mungu ni uzima wa milele,
which is the greatest gift in the world.
ambacho ndicho kipawa ama karama iliyo kuu sana duniani.
I will speak back into your heart.
Nitakunenea moyo wako, ndio Bwana, mwanangu,
Yes, sir, child of mine, I now receive you.
sasa nakupokea.
God bless you.
Mungu akubariki.
Here is the reserved.
Hii ni nafasi iliyowekwa.
God bless you over there.
Mungu akubariki popote pale uliko, dada.
Sister. Certainly he see you.
Kwa kweli anakuona.
God bless you, my brother.
Mungu akubariki ndugu yangu.
God bless you, brother. God bless you over there.
Mungu akubariki ndugu uliyeko huko nyuma.
Thou, my everlasting portion.
Wewe usehemu yangu ya milele.
I raise you. I raise your hand again. Raise your hand again.
Inua mkono wako tena kabla tu ya maombi.
Just before prayer. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Is your everlasting portion.
Yeye ni sehemu yako ya milele.
Is God.
Yeye ni Mungu.
Now we are reading another scripture here,
Sasa tunasoma andiko lingine hapa,
where we read in the morning, John
mahali ambapo tulisoma asubuhi,
chapter 3:16.
Injili ya Yohana mlango wa 3 kifungu cha 16.
We say here,
Inasema hapa,
eternal God, eternal life.
Mungu wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Right.
Huh?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Awe na uzima, awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Hmm? Huh? He has already said, whosoever
Kwa maana tayari amesema yeyote
believeth in him, in him, in,
aaminie ndani yake, sio juu yake, ndani yake,
not on him, in him, should not perish but have eternal, everlasting life.
asipotee bali awe na uzima wa milele, wa milele.
Awe na uzima wa. Now, another scripture, letter of John chapter 5.
Andiko lingine, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5.
Hmm? Listen here.
Sikiza hapa,
You know, it is better to listen what God is saying.
najua ni vizuri kusikiza vile Mungu anasema.
Outside what God says, nothing.
Nje ya yale Mungu anasema ni bure.
It is you to believe, and you hold it.
Ni wewe uamini na ushikilie.
You hold it because it is eternal.
Na ushikilie hilo kwa sababu ni la milele.
Hold it with faith and full obedience.
Uishikilie kwa imani na kutii kukamilifu.
Don't doubt. You see, after you have eternal life, now you become part of God.
Usitilie shaka. Unaona, ukiwa na uzima wa milele unafanyika sehemu ya Mungu.
Then to you, all things are possible.
Basi kwako mambo yote yawezekana.
Why?
Kwa nini?
Because it is to God
Kwa maana kwa
all things are possible.
Mungu mambo yote yawezekana.
After now God is in you,
Baada ya Mungu kuwa ndani yako,
that God who all things are impossible to him,
Mungu huyo ambaye mambo yote yawezekana kwake na ako ndani yako,
and he is in you, then you, all things are possible.
basi kwako wewe mambo yote yawezekana.
Because you are not the one, it is God that is in you.
Kwa maana sio wewe ila ni Mungu aliye ndani yako.
Yeah. Amen.
Amen.
Yeah. The letter of John chapter 5,
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5
verse 20.
kifungu cha 20.
We read, and we know that the Son of God is come and hath given us understanding, that we may know him that is true, and we are in him.
Nasoma.
We are in him that is true, that is true, and we are in him that is true, even his Son Jesus Christ. This is true. This is a true God and And eternal life.
Amen. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
As we read in the morning, I will repeat.
Kama vile tulivyosoma asubuhi, nitarudia.
The reading of the word this afternoon.
Kusoma kwa neno adhuhuri ya leo,
Reason I was thinking of, or take, I was a kind of talking a little.
sababu ya kwangu kwa kwamba niliongea kidogo,
The people kept coming in the doors and getting in their seat.
watu walikuwa wanaingia milangoni na kuketi katika viti vyao.
I was waiting till they get seated.
Nilikuwa nikingoja hadi waketi.
O God, thou my God, early I will seek thee.
Ee Mungu, Ee Mungu wangu, mapema nitautafuta uso wako,
My soul thirsts for thee.
nafsi yangu inakuonea kiu.
My flesh longeth for thee.
Mwili wangu ama nyama zangu zinakuonea shauku.
In a day, a thirsty land, in a dry land and a thirsty land,
Katika siku, katika nchi yenye kiu, katika nchi kavu na isiyo na maji, mahali ambapo hakuna maji,
where no water is, because they are living, loving kindness is better than a life.
ni kwa sababu upendo wako ni bora kuliko uhai.
My lips shall praise thee.
Na midomo yangu itakutukuza wewe.
And I said this afternoon, or for this afternoon,
Na nikasema adhuhuri ya leo, ama kwa sababu ya adhuhuri ya leo,
I wanted to speak on the greatest gift in the Bible
nilitaka kunena juu ya kipawa kilicho kikuu sana katika Biblia.
and how many in the audience this afternoon
Na ni wangapi katika kusanyiko adhuhuri ya leo
could think of any greater gift than God could to a man than eternal life.
ambaye angefikiria ni kipawa kigani kikuu sana kwa Mungu, kwa mwanadamu, ila Roho Mtakatifu ama uzima wa milele.
Ila, there's not one gift that could be given greater than life.
Hakuna kipawa ambacho kingepeanwa kilicho kikuu kuliko uzima.
Life is the sublime gift.
Uzima ndio kipawa kilicho kikuu sana.
It is the greatest of all gifts.
Ndio kipawa kikuu kuliko vipawa vyote.
For where there is a gift,
Mahali popote pana kipawa kuna furaha, lakini hiyo furaha,
there is a joy, but that is greater. Eternal God, eternal life is greater than a joy.
lakini kipawa cha
Because there is a joy, joy is a gift.
furaha yenyewe ni kipawa, lakini
And God alone has eternal life.
na ni Mungu peke yake aliye na uzima wa milele.
Na Mungu peke yake aliye na uzima wa milele.
Wa milele.
Eh? Is that right?
Kweli?
Because the wage of sin
Maana mshahara wa dhambi ni mauti,
is death, but the gift of God is eternal through knowing Jesus Christ as your personal Savior.
lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kwa kumjua Kristo kama mwokozi wako binafsi.
Binafsi.
Amen.
Amen. I am reading another scripture here.
Nasoma andiko lingine hapa
Psalms.
katika Zaburi,
Psalms 119.
Zaburi ya 119.
We are reading verse 40
Nasoma kifungu cha 40
and 50.
na cha 50.
Behold, I have longed after their precept. Quicken me in their righteousness.
Tazama, nimeyatamani mausia yako, Unihuishe kwa haki yako.
Yeah, unihuishe kwa haki yako.
Amen.
Yeah. That is kuhuisha ni kupatiwa Yeah.
Uzima. Amen.
50.
50.
This is my comfort in my affliction, for the word hath quickened me.
Amen. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha.
Yeah. Imenipatia uzima.
Amen.
The word. In another word it says, the word has given me life.
Kwa maneno mengine inasema, kwa neno lingine inasema
Neno. Eh?
ahadi yako imenihuisha ama imenipa uzima.
Aha. Ahadi yako. Another Bible, who is have another King James? Hiyo yako inasemaje, brother Ng'ang'a? Paragraph 150 or 50.
50.
Ni Kiingereza au Kisungu?
Kiingereza.
Eh? Hebu soma 50 inasemaje?
This is my
Comfort.
comfort in my affection, for the word hath quickened.
For the
For the word hath quickened.
Yeah, for the word has quickened me.
Amen. Neno lako limenihuisha.
Yeah, because here mine say, for the word has quickened me. Neno lako limeni huisha.
Huisha.
Another Bible say it has quickened me.
Biblia ingine inasema imenihuisha.
It has already given me life, your word.
Tayari neno lako limenipa uzima.
Because the word, God's word, which is God,
Kwa sababu neno la Mungu ambalo ni Mungu,
in that to say the word, kusema neno, That word meaning word, it has already wrapped life.
hilo ni kusema neno. Kusema neno ni kwamba neno hilo limefunga uzima.
Yeah, the word has already wrapped the life.
Neno limeufunga uzima.
That's why he said, he that heareth my word
Hiyo ndio anasema yeyote alisikia neno langu ana uzima wa milele.
have eternal life. You hear the word, and that word inside,
Unasikia neno na ndani ya neno hilo ina uzima wa milele.
it has eternal life. And again, life that is in the word,
Na tena uhai ulio ndani ya neno
it is that make that word to live.
ndio inaofanya neno hilo kuishi.
Yeah. Now you understand.
Sasa unaelewa.
Sasa unaelewa.
Amen.
He that heareth my word and believe have eternal life.
Right. Yeyote alisikia neno langu na kuishi ana uzima wa milele.
Let's go to another book.
Wacha tuende katika kitabu kingine,
John chapter 6.
Injili ya Yohana mlango wa 6.
You know, when you miss one word, you know, surely you are supposed all the time to hear the word.
Unapaswa kila wakati kusikia neno.
And the more you hearing, the more you believing, the more you come closer to eternal.
Vile unavyozidi kusikia ndivyo unavyozidi kuamini, na hivyo ndivyo unavyozidi kukaribia umilele.
Yeah. Because after that, the Spirit will pour the water to that word you believe, then it come life to you.
Kwa maana baada ya hiyo Roho atamwagia maji hilo neno unaloliamini, nalo litafanyika uzima ndani yako.
Yeah. Is that right?
Kweli?
John chapter 6, we are reading.
Injili ya Yohana mlango wa 6
We are reading.
tunasoma.
Let us start verse 48.
Tuanze na kifungu cha 48.
It says this: I am that bread of life.
Nasema hivi: mimi ndimi chakula cha uzima.
Bread of life. He's the word.
Yeye ni neno,
And you know the bread is the word.
na unajua mkate ni neno.
Is that right?
Kweli?
Your father did eat manna in the wilderness and are dead.
Baba zenu walila mana jangwani wakafa.
Wakafa. They died.
Walikufa.
Are dead.
Wamekufa.
This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat therefore And not die.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
I am the living bread which come down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world.
Amen. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu na kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
And the Jews therefore strive among themselves, saying, "How can this man give us his flesh to eat?"
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Then Jesus said unto them, "Verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you."
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu.
Whose eateth my flesh and drink my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yeah. He was saying about his word.
Alikuwa ananena juu ya neno lake.
Yeah. The word is his flesh.
Neno ndilo mwili wake.
The blood is his life,
Damu ndio uhai wake,
which is the Holy Spirit.
ambayo ni Roho Mtakatifu.
Because when you slaughter anything,
Kwa maana ukichinja chochote kile,
it die.
kinakufa.
Then the blood come out.
Damu inatoka.
In that blood, the life of that animal is in that blood.
Ndani ya damu hiyo, uhai wa mnyama huyo uko katika damu hiyo.
So now Jesus was saying,
Kwa hivyo sasa Yesu alikuwa anasema,
if you eat my blood, if you eat my flesh and drink my blood,
ukila mwili wangu na uinywe damu yangu, una uzima.
you have life. Because in his blood
Kwa maana katika damu yake kuna uzima.
there is life. Yeah. After he died
Baada ya yeye kufa na kufufuka
and resurrected and he ascended, then he sent the life
na akapaa, basi akatuma uzima
that come out of the blood, which is the Holy Spirit.
Akatuma uhai uliotoka kwa ile damu ambayo ni Roho Mtakatifu.
The believer who agreed to eat the flesh, the word,
Mwaminio aliyekubali kula mwili wake, yani neno,
he sent back to him
akamtumia huyo
the blood, which is the Holy Spirit, yeah, to drink.
akamtumia damu ambayo ni Roho Mtakatifu, ili anywe, ili apate uzima wa milele.
Then he have eternal life. Ili apate uzima wa Yeah.
Wa milele.
That's why I say, if you don't eat my flesh and drink my blood, then you don't have eternal life.
Hiyo ndiyo sababu anasema, usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, basi huna uzima wa milele.
Listen here, another message called the token.
Sikiza hapa katika ujumbe mwingine unaoitwa ile ishara.
When you want eternal life,
Unapotaka uzima wa milele,
you receive a token showing that price has been paid.
unapokea ishara kuonyesha kwamba hiyo gharama imelipwa.
It isn't the, but it is the token of the blood.
Hiyo ni ishara ya damu,
It is the life itself.
ni uhai mwenyewe.
Amen.
Amen.
Full obedience of the whole word of God.
Utiifu mkamilifu wa neno lote la Mungu.
Do you do it? Peter said,
Je, unafanya hivyo? Petro alisema
on the day of Pentecost, repent every one of you and be baptized in the name, be baptized of Jesus Christ for remission of your sin,
katika siku ya Pentecost alisema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi,
and you shall receive the gift Of the Holy Ghost.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you and to your children, and to them that's far off, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa maana ahadi hii ni kwenu na kwa watoto wenu, na kwa wale walio mbali, na kwa wote ambao Bwana Mungu wetu atakaowaita.
Yeah, eternal. You shall receive the token.
Uzima wa milele. Watapokea ishara.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let me read another one here.
Wacha tusome mwingine hapa,
Another message here,
ujumbe mwingine hapa,
which called God's Wrapped Gift
ambayo inasema unaoitwa kipawa cha Mungu kilichofungwa,
for 1960.
uliohubiriwa mwaka wa 1960.
Paragraph 37 it say,
Paragraph ya 37 inasema,
so they could not receive it
kwa hivyo hawangeweza kuipokea
because they thought more of their creed than they did of the gift.
kwa maana walifikiria sana juu ya mapokeo yao kuliko vile walivyofikiria juu ya kipawa.
That's the way it is today.
Hivyo ndivyo
The same thing.
kote kote katika vizazi vyote tumekuwa na jambo lilo hilo.
Tumekuwa na jambo hilo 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 hilo.
That is true.
Churches, they take the package instead of the gift.
Makanisa yanachukua kile kijikaratasi cha kufunga kuliko kuchukua kipawa chenyewe.
What is important?
Ni nini cha muhimu?
It is a gift which is eternal.
Ni kipawa chenyewe ambacho ni cha milele.
The love of God,
Upendo wa Mungu,
how God unfolded himself
jinsi Mungu alivyojifunua
and come as a Christmas package,
akaja kama kipawa cha Krismasi,
was laid on the straw.
akalazwa kwa manyasi.
The first thing he had,
Kitu cha kwanza alichokuwa nacho,
he was placed against his little head. Placed, akasukumiwa kinyume katika hicho kichwa chake, was straw and dirty pieces of swaddling cloth
akasukumiwa kichwa chake kidogo. Alichowekelea hicho kichwa chake kidogo ni manyasi na zile matandiko za farasi chafu alizofungwa nazo.
wrapped around him. The last thing he had was a throne of crown
Kitu cha mwisho alichokuwa nacho ni taji ya miiba
ya miiba with a dirty rag wrapped over his eyes
na kitambaa kichafu kilichofungwa juu ya macho yake.
and hit on the head, saying,
Na wakampiga kichwa wakisema, kama wewe ni nabii,
"If you are a prophet, tell us who hit you."
tuambie ni nani huyo aliyekugonga.
And then kicked to a cross, love reaching out.
Alafu akatundikwa juu ya msalaba,
When his own children crying for his blood, he screamed,
wakati watoto wake wenyewe wakililia damu yake. Akapiga nduru,
"Father, forgive them. They don't even know what they are doing."
Baba wasamehe, hata hawajui wanachofanya.
That's love.
Huo ni upendo.
The church don't want that.
Kanisa halitaki hilo,
They want creed.
wanataka mapokeo.
We need love.
Tunahitaji upendo.
The church is denying by creed.
Kanisa linakufa kwa mapokeo.
It can only live by love
Linaweza kuishi tu kwa upendo,
because the love is eternal life.
kwa maana upendo ni uzima wa milele.
Love overcomes all things.
Upendo hushinda vitu vyote.
Love is the most powerful force there is.
Upendo ndio nguvu ama uweza wenye nguvu sana ulioko.
No, they didn't want him because they knew what was the gift.
Ndio hawakumtaka kwa maana walijua
Ni nini kilicho?
kipawa kilikuwa ni nini.
Kipawa kilichokuwa nini? So God, what he have,
Kwa hivyo kile Mungu alicho nacho ni uzima wa milele.
it is eternal life. And he died for that.
Na alikufia Hiyo.
There is no other way you could get eternal life unless he died and he paid the penalty, and then you believe you have eternal life.
Hakukuwa na njia ingine, hakukuwa na njia nyingine ambayo ungepata uzima wa milele, ilikuwa afe, alipe gharama ya adhabu ili upate uzima wa milele.
To have eternal life, he died for you.
Kuwa na uzima wa milele alikukufia.
It cost death
Amen. Ilichukua mauti.
for somebody to die.
Ilimgharimu mauti, iligharimu mtu kufa.
Holy One.
Mtakatifu.
Then you can have eternal life.
Ili upate uzima wa milele.
How can you put it that down?
Unawezaje kupuuzilia hiyo?
Kupuuzilia hiyo. Do you know your attitude and your character, it can prove that you don't have eternal life?
Unajua tabia yako na nia yako inaweza kuthibitisha kwamba huna uzima wa milele.
The way you behave.
Vile unavyojitunza.
Don't take, if there is something you can take serious.
Kama kuna kitu cha kuchukua kwa bidii, Kwa makini,
Kwa makini. Is God's word which is eternal.
Ni neno la Mungu ambalo ni la milele.
Because again, even it says heaven and earth.
Kwa sababu tena Inasema mbingu na nchi,
Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
mbingu na nchi zitapita, Lakini neno langu halitapita.
Because the word is God.
Kwa maana neno ni Mungu.
So God can, it is only God who will remain forever.
Kwa hivyo ni Mungu atakayebaki hata milele.
Because He is eternal.
Kwa maana yeye ni wa milele.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Lord Jesus Christ, we thank you so much that, Lord, to have eternal life, it take you to die on the cross, to pay the penalty, the debt that we have. We are the one we are supposed to die. But if we could die, we could not have eternal life. We could get lost as the way we was already lost. But God, how great art thou. That's why somebody sing, the love of God is greater than far. Surely is true. Most Heavenly Father, thank you to know that a gift of God is eternal life. And it is not another. It is you, God, who is eternal. You come down as a man. The life was wrapped with a flesh, with bone and blood. Jehovah God, by your grace you have helped us to ventilate inside of the word, to know even the word itself, it wrap the life. That's why you say, he that heareth my word and believe have eternal life. Help us to believe your word, that, Lord, we may have eternal life. Eternal which cannot perish, because it is God. Thank you, Father, for your gift. Thank you for to send us your gift. Thank you, Father, for you to come in this world and you wrap yourself with a flesh like we, but God, by grace, you have helped us to know you are eternal God. And again, Lord, we are very happy and we are very grateful, and we thank you, Father, that you want to wrap us with your own eternal life. We confess our future and our sin. Lord, you may come and live in our heart richly. God, you say, and then if we believe, we will have eternal, eternal life abundantly. Help the brother and sister to take this word and to hide it in their heart. God grant it to them, Lord. In Jesus Christ's name we pray. Amen. What do you want? Jehovah God, you are the same yesterday, today, and forever. You say if we will pray, Father, and lay hand to the sick, they shall recover. Father, we pray, God, you may have mercy upon the brother, help him to believe. For because you say all things are possible to those who believe. In Jesus Christ's name we pray. We can dismiss then. We meet tomorrow.